Ya mchakato mzima wa Askofu Josephat Gwajima kuweza kupewa uwaziri. Na kumekuwa na skendo nyingi sana ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao mbalimbali ya kijamii zilizokuwa zikisema kwamba Askofu Gwajima anaweza akapewa uwaziri kwa sababu ameonekana kwamba akiupinga sana utawala wa Rais Samia kulingana na yale maamuzi ambayo Rais Samia amekuwa akiyafanya. Kwa mfano, amepinga sana suala zima la chanjo ya Uviko 19, na wengi wakawa wakisema kwamba kama tunavyojua kwamba serikali yetu ama chama chetu ambacho kiko madarakani kinaweza kikawa kinawapatia watu madaraka, ambapo kwa mfano kama ikionekana kuna mtu anapinga maamuzi ya serikali anapewa madaraka. Mtu akipinga tu maamuzi ya serikali anapewa madaraka. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana pia kwa Askofu Josephat Gwajima, kwa sababu ameonekana kupinga maamuzi ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, pengine anaweza akapewa uwaziri. Na kama atapewa uwaziri kulingana na elimu yake, anaweza akapewa uwaziri wa aina gani? Labda tuseme labda waziri wa afya au waziri wa kitu fulani hivyo. Sasa tunaomba tufafanulie kwamba Askofu Gwajima anaweza kupewa dhamana ya kuwa waziri au la.
Nadhani hapo
Naam.
nadhani tunaweza tukasema kwa namna fulani hivi hakuna ambali labda amezaliwa, labda amewekwa kwa ajili ya kuwa labda kiongozi fulani.
Ndio.
Unaona, uongozi unakuja tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama tu karama fulani hivi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo inategemeana na mtu jinsi yeye jinsi alivyo. Unaona? Kwa hiyo swala la Askofu Gwajima kupewa uwaziri si kosa, unaona, si kosa, inategemeana na utendaji wake wa kazi.
Naam. Ndio.
Nadhani si Askofu Gwajima yani si mtu mgeni kwetu.
Ndio.
Na amepigana sana.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Amepigana sana. Kwa hiyo swala la labda la kuteuliwa kuwa waziri wa kitengo fulani au sekta fulani si mbaya, unaona, si mbaya kusema kwamba labda ameteuliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, ni utashi wa rais mwenyewe bila kuangalia kwamba labda huyu labda ni wa chama hiki, labda huyu ni wa chama hiki, unaona.
Ndio.
Mfano mzuri ni kwa nani, rais wetu ambao sasa hivi ni hayati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa anaangalia utendaji wa mtu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Anajaribu kuangalia utendaji wa mtu.
Kabisa.
Anaangalia ni namna gani anavyofanya kazi. Ni namna gani anavyojituma.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kutokana na hii hapa, unaona, tusije tukashangaa kuona labda Askofu Gwajima ameteuliwa kuwa waziri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na matumaini kwamba right angekuwepo mpaka sasa hivi hayati JPM, lolote lingefanyika kwake, kwa Askofu Gwajima, kwa sababu toka kipindi kile yupo upinzani, alikuwa anaonyesha msimamo wake.
Ndio. Kabisa kabisa. Naam.
Hata kanisani kwake ameonyesha msimamo wake.
Kabisa kabisa.
Masuala ya chanjo tunaona ameonyesha msimamo wake, unaona.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuonyesha msimamo si kwamba labda unapingana na mambo mengine, lakini kuonyesha msimamo ni namna gani ya Ni mojawapo ni mojawapo ya kuifundisha nani serikali au kumfundisha, kumuonyesha njia rais aliyopo madarakani kwamba hiki kitu kumbe kinaenda visivyo.
Naam. Kabisa. Naam.
Ni namna gani tufanye ili tujaribu kuendana na matakwa ya wananchi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Askofu Gwajima tuseme ni kiongozi. Kwanza mpaka sasa hivi ukae ukijua kwamba yeye ni kiongozi.
Naam. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo akipewa waziri mkuu sio kwamba yani si kosa. Unaona?
Kabisa kabisa.
Si kosa kusema kwamba amepewa waziri mkuu. Unaona? Ni jambo la muhimu na ni jambo la muhimu.
Kabisa. Kabisa.
Unaona? Nadhani mimi kwa muonekano wangu mimi au kwa kutazama mimi, angekuwa ni mimi ningemtafutia nini? Ningemtafutia sehemu ya kumweka.
Ndio.
Unaona?
Kabisa.
Ningemtafutia sehemu ya kumweka au wizara fulani nikamweka, ili tujaribu kusaidia, yani ajaribu kusaidia. Ajaribu kusaidia mawazo alionayo.
Naam.
Mawazo alionayo akiyaweka pale ambapo labda atateuliwa, anaweza kuongeza chachu fulani ya kimaendeleo.
Kabisa. Kabisa.
Tumeelewana?
Naam. Askofu Gwajima pia ameonekana kuwa ni mtu ambaye ni mtendaji mzuri wa kazi. Tumeshuhudia pia siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anatatua sana changamoto katika jimbo lake. Yaani amekuwa ni mtu ambaye hakubali kabisa kuona wananchi wake wanateseka kwa namna moja ama nyingine. Hizi ni itikadi pia ambazo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine amezirithi kutoka kwa hayati JPM. Mtazamaji, tulikuwa katika mwendelezo wa kipindi cha uchambuzi wa siasa, na tulikuwa na mtaalamu hapa na mtaalamu kabisa wa masuala ya siasa, na tulikuwa tukimjadili Askofu Gwajima kuhusu kupewa dhamana ya kuweza kuwa waziri katika sekta fulani. Unaweza pia ukatuachia maoni yako hapo chini ya kwamba wewe umelipokea vipi hili swala la Askofu Gwajima kuweza kupewa uwaziri endapo ikitokea. Unaweza ukatuachia hapo chini maoni yako kwenye upande wa comment section kuhusiana na hili swala ambalo tumelijadili siku hii ya leo. Lakini pia usisahau kusubscribe na kujiunga nasi ili kusudi uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuwa unapata kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa kila siku, ambapo tunakuwa tunajadili vitu mbalimbali kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.